Karibu mpenzi mtazamaji, leo nimekuletea somo la nyota yako, utarajie nini kwa mwaka 2025. Awali ya yote ni kuombe subscribe chaneli hii na ulike na kugusa alama ya kengele ili kupata video zetu kila wakati tunapopakia. Karibu katika somo la leo. Watu wenye nyota ya Kaa ni watu waliozaliwa kati ya Juni 21 na Julai 22. Kwa mwaka 2025 anatarajiwa kukutana na mabadiliko na fursa kubwa, hasa katika maeneo ya mapenzi, biashara, kazi, afya na ushirikiano. Hii hapa ni tathmini ya mwaka huu kwa Kaa. Tukianza na mapenzi. Mwaka 2025 utakuwa na fursa kubwa kwa Kaa kujenga uhusiano wa mapenzi thabiti na yenye furaha. Hiki ni kipindi cha kutafuta usawa na amani katika mapenzi, na kwa wale walio single wanaweza kukutana na mtu ambaye anaendana nao kihisia na kiakili. Kaa pia atapata fursa ya kuimarisha uhusiano wa kimapenzi na mpenzi wake wa sasa kwa kuonyesha upendo, kujali na kujitolea. Mwaka huu Kaa atakutana na changamoto zinazohusiana na msuguano wa kihisia. Wanaweza kuwa na shaka au uoga wa kujiweka wazi katika uhusiano, jambo ambalo linaweza kusababisha matatizo ya mawasiliano. Hivyo inakuwa muhimu kwa Kaa kutunza mawasiliano bora na kuepuka kutunza siri au kutokuwa wazi kwa mpenzi wake. Tuangazie kwenye biashara na kazi. Mwaka huu Kaa atapata fursa ya kuonyesha uwezo wake mkubwa wa ufanyaji kazi kwa bidii na kujitolea. Kazi na biashara zitakuwa na mafanikio makubwa, hasa kwa wale ambao wamekuwa wakifanya kazi kwa muda mrefu na sasa wanataka kuona matunda ya juhudi zao. Kaa ni mtu anayependa usalama, hivyo mwaka huu utakuwa na nafasi za kupandishwa cheo, kupata miradi mikubwa au kuongeza mapato kupitia biashara. Kwa upande wa biashara, mwaka huu ni mzuri kwa uwekezaji na mipango ya kifedha. Changamoto zinazoweza kujitokeza ni kuathiriwa na msongo wa mawazo kutokana na kazi nyingi na majukumu ya kifamilia. Hii inaweza kumfanya Kaa kuwa na wasiwasi na kupunguza uwezo wake wa kufanya maamuzi bora katika biashara na kazi. Unahitaji kujitahidi kuwa na ratiba nzuri na kuwa na usawa kati ya kazi na maisha yako binafsi. Magonjwa ya nyota hii. Magonjwa ya kawaida kwa Kaa yanahusiana na mfumo wa mmeng'enyo wa chakula kama vile matatizo ya tumbo, vidonda vya tumbo au maumivu ya kifua. Pia kwa Kaa ana hisia kali, matatizo ya mfumo wa neva au matatizo ya kifafa ya kihisia yanaweza kutokea kutokana na msongo wa mawazo au wasiwasi. Ni muhimu kwa Kaa kuwa makini kuhusu afya yao ya kiakili na kimwili kwa kuhakikisha wanapata mapumziko ya kutosha na kutunza lishe bora. Mazoezi ya yoga, kutembea na kutunza afya ya akili kutasaidia sana. Rangi ya bahati. Rangi ya bahati ya Kaa ni bluu na silver. Bluu inawakilisha utulivu, upendo na usalama, wakati silver inahusiana na hisia, ufanisi wa kifedha na ulinzi. Hizi ni rangi zitakazosaidia Kaa kuvuta mafanikio na furaha. Namba ya bahati. Namba ya bahati ya Kaa ni nambari 2. Namba hii inahusiana na ushirikiano, usawa na utulivu. Namba hii itawasaidia Kaa kuwa na mafanikio kwa kufanya kazi kwa kushirikiana na wengine, kutafuta usawa na maelewano katika maisha yao. Mafusho ya bahati. Mafusho bora kwa Kaa ni manukato ya lavenda, jasmini na rozi. Mafusho haya yatasaidia kutoa amani na kutuliza hisia za Kaa na kuimarisha hali ya kiroho na akili. Je, ushirikiane na nani? Ng'ombe na mashuke ni nyota zinazokubaliana vizuri na Kaa kwa sababu wote wanapenda usalama na uthabiti. Wanaweza kusaidia Kaa kuwa na mafanikio ya kifedha na kusaidia katika biashara na kazi. Nge pia ni nyota inayofaa kwa Kaa hasa katika mapenzi, kwani wana uhusiano mzuri wa kihisia na mara nyingi wanaelewana kwa urahisi. Mbuzi ni nyota inayoweza kuwa na changamoto na Kaa, lakini ikiwa wataweza kujenga ushirikiano wa kipekee, wataleta mafanikio makubwa hasa katika biashara na kazi. Asili ya nyota hii. Kaa ni nyota yenye asili ya maji na inahusiana na hisia, familia na ulinzi. Kaa wanajulikana kwa kuwa na asili ya kimihemko na mara nyingi wanapenda kutunza na kulinda familia zao. Hii inawafanya kuwa na mwelekeo wa kuwa waangalifu na wenye huruma, lakini pia wanahitaji kujali afya zao za kihisia na kimwili ili kuweza kuendelea kutoa msaada kwa wengine.
Kaa pia wana tabia ya kuwa na huruma kubwa na hisia za kujali, lakini wanaweza kuwa na wakati mgumu wakati wanapokutana na changamoto zinazohusiana na kukosa usalama au hisia za kutengwa. Kwa ujumla, mwaka wa 2025 utakuwa na mabadiliko chanya kwa Kaa na utatoa fursa za kimafanikio katika mapenzi, kazi na biashara. Hata hivyo, itakuwa muhimu kwa Kaa kuwa na usawa wa kihisia na kimwili, kuwa na subira na kujitunza ili kufanikisha malengo yao. Asante kwa kutazama video hii na kunipa muda wako. Na imani umefurahia na umejifunza na umefaidika na video hii. Basi nikusihi usikose kusubscribe na kucomment kisha kugusa alama ya kengele ili kupata video zetu kila wakati. Mimi sina la ziada, tukutane wakati mwingine. Bye bye.